Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk. La nuhsi thana'an anta kama athnayta ala nafsik, falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala wa khayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tuko katika mlango wa zaka kwenye kitabu Fiqh Sunna, na baada ya kumaliza ad-du'a lilmuzakki, leo inshallah tutaondokea katika maudhui al-amwalu allati tajibu fiha zaka, mali ambazo inawajibika katika mali hizo kutolewa zaka. Al-amwalu allati, mali ambazo tajibu fiha zaka, inawajibika inalazimika katika mali hizo kutolewa zaka. Aujaba al-Islamu, umewajibisha Uislamu az-zakata, ibada ya zaka, fi dhahabi, kwanza kwa dhahabu, wal fidda, na katika fedha vile vile, wazuru', na mimea, wathimar, na hata matunda vile vile, wa urudhu tijara, na mapato ya biashara, wasawaim, na vile vile asawaim, mazizi ya wanyama, walmaadin, na maadin, yani mali itokayo katika ardhi, warikaz, na mali ambayo ni rikaz, ambayo imeokotwa ardhini vile vile. Hizi ndiyo aina ya mali ambazo Uislamu umewajibisha itolewe zaka. Na kama tulivyoona mwanzo kwenye mlango, mwanzoni mwa mlango, katika moja ya sababu zinazosababisha ukame katika ardhi na maafa mbalimbali ni kuzuia wenye mali hizi wasitoe zaka. Zakatu naqdaini, na tunaanza na zaka ya aina mbili ya mali, yani adhahabu walfidda, kuhusu dhahabu na fedha vile vile. Hizi ni naqdaini, aina mbili za mali ambazo ndo kubwa zaidi mali hizi kuliko nyingine. Wujubuha, kwanza kuwajibika kwake zaka ya mali hizi. Jaa fi zakati dhahabi wal fidda, imekuja kuhusiana na zaka ya dhahabu na fidda Hakika kilicholeta wajibu wa mali hizi mbili, qaulullahi ta'ala, ni neno la Mwenyezi Mungu mtukufu liliyomo katika Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu aliposema walladhina yaknizuna, na wale watu wanaolimbikiza. Kulimbikiza maana yake ni kufuga mali bila ya kuitolea zaka na bila ya kuitumia katika kheri yoyote. Mtu ikawa amemvamia ubakhili, anaogopa kwamba labda itamalizika. Shaitani ndo kazi yake hiyo. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani atakuahidini kwamba nyinyi mtakuwa mafakiri kama mtoto wa zaka. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, lakini Mwenyezi Mungu anakuahidini ya kwamba mtapata msamaha mkubwa sana utokanao na yeye na fadhila nyingi sana. Mwenyezi Mungu atakuongezeeni kipato pindipo kama mtakuwa mnashughulika na ibada ya zaka. Hakuna kupungua kwa mali yenye zaka isipokuwa Mwenyezi Mungu ataizidisha, tena ataizidisha kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaknizuna dhahaba, na wale wanaolimbikiza dhahabu, walfiddata, pamoja na fedha, wala yunfiqunaha, na wakawa hawatoi mali hizi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fabashirhum, Muhammadi, wabashirie watu kama hawa biadhabin alim, kama watapenda, kama watafurahi, wape bishara, lakini si kwa kitu kizuri. Wabashirie kwamba kuna adhabu itiayo machungu sana wataipata. Kama wako tayari kupambana na mambo hayo, basi waendelee tu kuzuia mali hizi, wasizitumie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Fabashirhum, wabashirie wao biadhabin alim, kwa adhabu iumizayo. Adhabu iumizayo itakuwa namna gani na siku gani itawapata adhabu hii iumizayo? Yauma, adhabu iumizayo wataipata siku ambayo yuhma alaiha, itayayushwa juu yake mali hii dhahabu na fedha, itayayushwa fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Dhahabu itatoswa kwenye moto na fedha pia. Baada ya kutoswa kwenye moto dhahabu na fedha, fatukwa biha jibahuhum, zikababuliwa kwa mali hizi vipaji vyao vya uso. Wakati ushaungua moto barabara, dhahabu na fedha. Na hatuwezi kujua sisi ikishika moto dhahabu na fedha, labda masonara waliokaa jikoni wakaona dhahabu inavotoka povu wakati inapopata moto barabara. Wakati huo binadamu atageuzwa kama nguo inayopigwa pasi, na pasi yenyewe itakuwa ndiyo hiyo dhahabu na fedha, baada ya kutoswa katika moto wa jahannam. Fatukwa biha, basi zikababuliwa kwa dhahabu hizo, jibahuhum, vipaji vyao vya uso, wa junubuhum, na mbavu zao. Yani binadamu anageuzwa kama shati au kanzu inapogeuzwa ndani na nje, kwenye mikono huku na huku, ukosi, mpaka mtu hakikishe kwamba nguo yake imekaa sawa, na sasa ataivaa apendeze kutoka mbele za watu. Mwenyezi Mungu ameghadhibika sana na watu ambao wanazuia mali hizi. Kaweka Mwenyezi Mungu zaka kuwa ndio usawa wa binadamu katika wale wenye nacho na wasiokuwa nacho. Kaweka Mwenyezi Mungu ibada hii ili waangaliwe wasiokuwa na uwezo, isiweko tabaka ya kunyang'anyia na mali matajiri tu peke yao. Likai la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili isiwe mali ni kinyang'anyiro kati ya matajiri peke yao. Na huku kuna watu wanakwenda miayo, hawana cha kukila, hawana cha kukivaa, hawana pa kuishi, alimradi mambo yao yakawa magumu, maisha mabaya sana wanaishi. Na hayo yamesababishwa ni kwamba kuna watu wamejiachisha ibada ya Mwenyezi Mungu ya zaka. Na zaka ni ibada ngumu, ugumu wake ni mali. Mali na mwanadamu ni kitu cha hatari sana. Mali inakwenda kutawala upesi sana kwenye moyo wa binadamu.
Na kadhalika watoto vile, lakini mali number one. Mwenyezi Mungu amewaita washirikina wanaozuia kutoa zaka katika sura Fussilat. Mwenyezi Mungu amesema wa wailun lilmushrikina, adhabu kali itawathibitikia washirikina. Wameshirikisha. Kwa aya hiyo, nani washirikina? Alladhina la yu'tuna zakata, ni wale ambao hawataki kutoa zaka. Wa hum bil akhirati hum kafiruna, na kwamba wao akhira wanaikataa. Jambo hilo limesababisha wao kuwaitwa ni kwamba washirikina. Sasa kama ni washirikina, wanashirikisha, wanakiabudia kitu gani pamoja na Mwenyezi Mungu? Ina maana hapo ile mali imetawala kwenye nyoyo mpaka imekuwa Mungu hasa, imening'inia kwenye moyo mali mpaka imekuwa kama ni Mungu, inamwamrisha mtu fanya, wacha. Hana akili timamu barabara binadamu. Sasa katawaliwa na mali, anaweza kuachilia mbali ibada hivi hivi kwa sababu kuna tamaa ya mali, na anaweza akalifanya lolote ambalo Mwenyezi Mungu amekataza, kama kucheza kamari, kula riba, kwa sababu mali ndio kazi yake hiyo. Basi Mwenyezi Mungu anasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata, na wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha, na wakawa hawazitoi mali hizi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na njia ya Mwenyezi Mungu imekuwa katika upana mkubwa. Njia ya Mwenyezi Mungu kuna vita vya jihadi vinataka kusaidiwa, watu wanakuwa wanapigania dini katika hali ngumu sana, hawana nyenzo za kupigania, hawana silaha, hawana chakula, wanakwenda vitani hali ya kwa watu wamezuia mali zao. Katika njia nane za kutumiwa ibada zake ni katika mali kama mambo kama hayo, fi sabilillah, kwenye ghazwa, na katika kuwatazama mayatima, masikini, ibni sabil, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwa kugawa, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina wa ibni sabil wa fi sabilillahi, na kadha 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 kadha, ikenda mpaka ikawagusa algharimina, watu wenye madeni wameshindwa kuwalipa, na vile vile ikawagusa walmuallafati qulubuhum, na wale ambao zinaning'inizwa nyoyo zao zimekuwa zenye kuning'inia, hawana pa kushika baada ya kumtambua Mwenyezi Mungu na kusilimu. Sasa watu wao wamefukuza na wamenyang'anya kila walichowapa, kabakia mtu sasa hahe hohe. Waislamu wana wajibu wa kutekeleza yote hayo. Walamilina alaiha, na kuna wengine kazi yao ni kukusanya hiyo zaka. Sasa mtu kama hana kazi yoyote isipokuwa kazi yake kaajiriwa yeye kwamba awe anapita akikusanya zaka, huyu kapelekwa kwenye wanyama, huyu katika mimea, huyu katika dhahabu, huyu katika fedha, alimradi sasa inakuwa watakula nini watu wale? Wanapata pato lao ndani ya zaka ile, mshahara wao wanapata mle. Wa fi riqabi, na ukahotiwa nyuma ilikuwa kuna watumwa. Mwenyezi Mungu akaweka mali ya zaka itumiwe vile vile katika kukomboa shingo za watumwa. Wakitokea watu wakazuia wasitoe hiyo, na ndani yake mna maslaha mbalimbali ya viumbe mbalimbali. Wakatokea watu wajanja wakazuia. Kwanza Mwenyezi Mungu amekataa ibada zao kwa kusema waziwazi, fawailun lilmusallin, basi adhabu kali itawathibiti kwenye kuswali. Alladhina, kwenye kuswali ambao hum an salatihim sahun, wao kutokana na swala zao wanazipuuza, hawakutia kwenye hiyo barabara. Alladhina hum yurauna, wao wanaswali kwa kuonesha watu waone. Halafu jambo jingine, wayamnauna, na wanazuia, almauna, kuwazuia wenye kutoa misaada kama ya zaka hii, wanawazuia kwa kampeni ya kila hali isiwafikie wanyonge, na kutiwa sumu kabisa kwamba hapo hapafai kabisa na hivi na hivi, alimradi Mwenyezi Mungu anakataa mpaka ibada zao, na akawatia katika orodha ya watu ambao wanakadhibisha siku ya malipo. Maana sura imeanzia araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unamuona yule ambaye anakataa siku ya malipo, anakadhibisha? Basi dalili zao, fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule ambaye anamsukuma yatima. Kumsukuma ndo nini? Kumsukuma nake kumdhalilisha, kumdhulumu, kumdhuru, kumnyima zaka yake. Na yeye ni katika orodha ambao imetajwa kwenye Qur'ani, ni katika watu wanaofaa kupewa zaka.
Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu, na wala hajihimizi yeye wala wengine, ala ta'ami almiskin, juu ya kumpatia chakula maskini. Sasa kwa hali kama hiyo, ndio maana ikaja fawailul lilmusallina baada, basi adhabu kali itawafikia wenye kusali wenyewe. Kama wanasali halafu wanazuia zaka. Ibada ya zaka na swala tumesema nyuma kwamba imekaa pamoja, imekaa sambamba, inakwenda. Na Mwenyezi Mungu ameweka zaka na swala katika aya zinazofika 82 kwenye Qur'ani. Kafunga pamoja ibada ya zaka na swala kila unapokwenda kwenye Qur'ani, yuqimuna salata wa yutuna zakata, mara nyingi sana. Na mwisho ikawekwa kwamba dhalika huwa dinul qayyima, itikadi kama hiyo ambayo ndani yake kuna swala na zaka, hiyo ndo itikadi sahihi, ndo dini ambayo imenyooka. Kama hakuna zaka na swala pamoja, basi hakuna ibada, hakuna itikadi, kaharibikiwa mtu na dini yake. Tayib, basi yauma yuhma, adhabu kali itawafika yenye kutia uchungu siku itakapoyayushwa dhahabu na fedha, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Fatukwa biha, baada ya kushika moto barabara ikababuliwa kwa mali hiyo, jibahuhum, vipaji vya uso vyao, wa junubuhum, na mbavu zao, wa dhuhuruhum, na migongo yao. Binadamu kababuliwa kwenye uso, halafu mbavu, kulia, kushoto, baadaye anawekwa kifudifudi, anabwa pasi mgongoni kwake, na huku wanasimangwa na kusimbuliwa kwa kuambiwa maneno ya kutia uchungu zaidi. Hadha ma kanaztum, haya ndiyo ambayo nyinyi mmeyalimbikiza, lianfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Sasa nafsi zenu na izionje malimbikizo hayo. Fadhuku, hayaonjeni, ma kuntum taknizuna, yale ambayo mlikuwa nyinyi mkiyalimbikiza. Fadhuku, onjeni. Aya hii inapatikana katika sura At-Tauba kwenye aya nambari 34. Kisha baada ya hapo, wazakatu wajibatun, na zaka ni jambo la lazima, wajibu. Na wajib maana yake lazima, ama ikitokuwa kufanywa mtu anapata dhambi na Mwenyezi Mungu hakubali, anamrudi. Na ndiyo maana Sayyiduna Abubakar Siddiq walipotokezea watu baada ya kufa Mtume wakakataa kutoa zaka, ilibidi afunge jeshi kupambana nao. Nao Waislamu wana shahada, wanafanya kusali, wanafunga, lakini wamekataa kutoa zaka. Ina maana kutenguka nguzo moja tu katika nguzo tano za Uislamu, hakuna tena dini, hakuna Uislamu. Ilibidi wauawe, wapigwe vita mpaka watakaporejea wakakaa katika mstari sawa sawa. Hiyo ndio hukumu ya Kiislamu kwa mtu mwenye kukataa kutoa zaka, na pia hukumu hiyo hiyo atakapokataa kusali, akikataa kufunga, na hukumu hiyo hiyo atapambana nayo mwenye uwezo wa kwenda kuhiji na asende vile vile. Tayib. Wazakatu wajibatun fihima, na zaka ni wajib katika mali mbili hizi, dhahabu na fedha. Sawaun, ni sawasawa, kana nuqudan, imekuwa ni katika jamii ya fedha, yani pesa, nuqudan, am sabaik, au imekuwa ni kinoo. Duniani nchi zikimiliki dhahabu kwa namna kama kinoo hivi cha kunolea, kiona kama kinoo, kama mkate kwa boflo, lakini kipande cha dhahabu hicho, ikiwa ni fedha inayofikia kiwango kile, au dhahabu yenyewe kama kinoo hivi, am tibran, au ni kipande tu kisichofikia ukubwa wa kinoo. Kama watu wamewahi kuangalia television au kwenye filamu mbalimbali, huonyeshwa dhahabu kama katika benki zinazohifadhiwa dhahabu zimekuwa kama mfano wa kinoo hivi, zinatengenezwa kwa kama kinoo hivi, na nzito zinakuwa. Kwa hivyo watu wanakuwa wanamiliki mamlaka kubwa kubwa kwa sababu ya kwamba dhahabu zao zimo katika benki za dunia.
Kwa hivyo inakuwa dhahabu wakati mwingine kama kinoo. Sawa sawa kama itakuwa ni pesa, baada ya mtu kuuza dhahabu yake basi imekuwa ni sawa sawa, zaka iko pale. Na sawa sawa kama itakuwa ni kinoo cha dhahabu, amtibran, au kipande kidogo cha dhahabu ambacho kinafikia kiwango cha kutolewa zaka, ambacho kiwango hicho tutakitaja punde hivi. Wa zakatu wajibatun fihima, na zaka ni jambo la wajib katika mali mbili hizi. Sawaun, ni sawa sawa, kana nukudan, imekuwa mali mbili hizi ni pesa, am sabaik, au kinoo, am tibran, au kipande. Mata balagha miqdar, wakati wowote itapofikia kiwango almamluk, kilichomilikiwa, min kulli minhuma, kutokana na kila mmoja katika mali mbili hizi, imefika kiwango nisaban cha mafungu ya zaka. Mafungu hayo yatatajwa baadaye mbele kidogo. Wahala, jambo la pili, baada ya kutimia kiwango maalum, wahala alaihi alhaulu, ikapita juu yake mali hiyo mwaka mzima, italazimika lazima itolewe zaka maalum. Ni kitu kidogo tu kwa hakika ukilinganisha na kile kipato mtu alichonacho, anatoa kitu kidogo sana. Na mambo yote ya Mwenyezi Mungu kwa hakika ni mepesi kiasi kama hivyo. Ukianza sala, njoo kwenye saum, njoo kwenye zaka, nenda kwenye ibada ya hija, kila moja katika mambo ya ibada utakuta mtu anafanya kitu kidogo sana, ingawa kilipo chake kikubwa mno. Kama swala, vipindi vitano vyote ukivichanganya pamoja, muda wake atauchukua mtu kufanya ibada ya swala. Tuseme imeswaliwa swala moja kwa khushui kubwa, atafika mtu dakika 5 labda, ama alipondoa njiani hata 5 zifiki, pengine dakika 2 3 basi. Lakini tuchukulie kaswali kwa khushui kubwa, kaweka tumaanina na visomo vijulikana nini kimesomwa, basi kila kipindi kitachukua dakika 5. Vipindi vitano ni dakika 25, haikufika hata saa moja, bali haikufika hata nusu saa kwa dakika 30. Huo ndio muda Mwenyezi Mungu aliyomwita mja wake, njoo uniabudu, na faida ibada hii itakurejea wewe mwenyewe. Muadhin anapowaita kuswali watu huwa anawaambia hayya ala alfalah, njooni kwenye kufaulu, kwenye mafanikio. Dakika zake 25 kwa kila kipindi dakika 5. Njoo kwenye kutwa na kucha, dakika ngapi ziliomo? Si dakika tena, ni saa 24. Katika saa 24 muda atakaoswali mtu swala ya fardhi nakusudia na dakika 25 kwa vipindi vitano. Je, umeona wepesi wa amri za Mwenyezi Mungu ulivyo? Sasa akija kishindwa mja kufanya hivyo, atamlaumu nani? Na Mwenyezi Mungu atakubali vipi? Atapokea dharura gani itakayotolewa kwa mtu kaacha ibada hii? Tena ikapangwa sheria kwa yule ambaye ni mgonjwa, ataswali kwa hali yake ugonjwa wake, hawezi kusimama, atakaa kitako, hawezi kukaa kitako, atalala, hawezi kulala kifudifudi kwa ubavu, atalala mlalo anaoweza mwenyewe, kichalichali, kifudifudi, na sala yake ataifanya kwa ishara. Hata kama atatumia macho kwa kurukuu na kusujudu, Mungu ataikubali. Macho pia hayawezi, atatumia akili yake tu basi. Kimya, atabaki hivi anaswali. Atawaambia watu sasa hivi mimi naswali, msinisemeshe tena. Kimya, kazama, fikra yake inafanya kazi kama sasa hivi narukuu, sasa hivi naitadil, na sasa natoa salamu na hivi na hivi. Wepesi kama huo kwa hakika. Ukitoka katika ibada ya sala, nenda katika ibada nyingine ya zaka. Ndio hivyo hivyo zaka vile vile. Tutaona mafungu ambayo mtu kamiliki ya mali, kitakacho kutolewa sana kitakuwa ni rubu al-ushri, robo ya 10, quarter of 10, ambayo inakuwa ni mbili unusu. Mbili unusu tu basi katika mali alionayo mtu imefikia kiwango kama hicho, na kiwango tutakitaja sasa hivi hapo, utaona mwenyewe ule pesa yenyewe ulivyo. Akishindwa mtu atamtafuta kumlaumu, hawezi kumpata, ni ajira mwenyewe tu, na Mwenyezi Mungu hatakubali. Ndio maana ukawekwa moto jahannam.
Kwa sababu viumbe wamefanya ujuba na jeuri kubwa mno wa kumdharau Mwenyezi Mungu amri zake, hata kama wamepewa amri nyepesi ndogo ndogo tu. Ukiwacha ibada ya kutoa zaka, njoo kwenye saumu. Fardhi kufunga ni mwezi mmoja tu wa Ramadhani katika miezi 12 kwenye mwaka mzima. Miezi 12 mtu ali akitakacho, lakini Mwenyezi Mungu anataka kumpima mja wake katika mwezi mmoja wa Ramadhani tu peke yake. Miezi 11 aitumie mwenyewe, 12 aingie kwenye ibada saumu. Ikishindikana basi Mwenyezi Mungu akubali hata kutaka kulipa siku moja ambayo mtu amempita makusudi, hawezi kuileta siku ile hata kama atafunga maisha yake, madhali hana sababu ya kisheria. Wepesi uko kama hivyo. Ukiondoka kwenye saumu, njoo kwenye ibada ya hija. Vile vile ibada ya hija katika umri wake mtu, sio mwaka mara moja tena. Sasa umri wake mtu, miaka atakayoishi yoyote ile, mpaka akiwa na uwezo wa kwenda kuhiji, afya na mali ya kumpeleka na kurudi, chakula chake, mambo yake yote atakayotumia kule, basi katika umri wake ni mara moja tu katika uhai wake. Akifanya hivyo, basi wajibu umekwisha. Kama ataongeza mwenyewe ziada, basi ile nyongeza ziada itamrejea mwenyewe vile vile, lakini wepesi wenyewe uko hapo sasa. Akija akishindwa mtu, basi kaumia. Mata balagha miqdari almamluk, wakati wote kikifikia kiwango cha chenye kumilikiwa, min kulli minhuma nisaban, kwa kila kimoja katika dhahabu na fedha, yani mafungu yake. Wahala alaihi alhaulu, tena katika zaka ipitiwe kwa kuzungukiwa na mwaka mzima. Hapo ndipo inapokuwa wajibu sasa hivi. Kama haikufikiwa na mwaka, katikati yake imetokea matatizo, mtu kapata maafa, ikabidi kadokoa akapunguza kile kiwango, hata ikifika mwaka haikutimia tena, basi zaka hamna vile vile. Ni ibada itaka uwezo mkubwa, sio uwezo tu, bali izungukiwe na mwaka mzima kwa vitu hivi. Lakini dhahabu na fedha, kuna mambo mengine tutayaona baadaye, hukumu yake iko vipi. Kuna mambo ya mimea, kuna mambo ya matunda, kuna baadhi ya mambo haki yake ya zaka yatakutolewa siku ya kuvunwa kwake. Kuna watu wanavuna baada ya miezi mitatu kama nazi, kuna watu wanavuna baada ya chini ya miezi mitatu kwa baadhi ya vitu, na kuna watu wanavuna kwa hakika utastaajabu, kila baada ya muda mchache sana, baada ya wiki, baada ya wiki mbili anavuna tu mtu. Basi kila anapovuna kuna haki maalum pale, si yake peke yake, yote ile mali. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu inabidi wakumbuke na wafanyie ibada ile ya zaka. Lakini kwanza tunadumu hapa katika vitu viwili, dhahabu na fedha, kabla ya kwenda kwenye mimea na kwenda kwenye wanyama na vitu vingine mbalimbali. Kila kitu kina zaka maalum na viko vilosamehewa vile vile, lakini mtu akitoa anatoa sadaka, basi kuna haki maalum ya sadaka. Kila akivuna, kila akipata mtu katoka katika uvuvi, basi ile kipato chake lazima zaka imo ndani yake mle. Basi wakana farighan min ad-daini, na akawa mwenye kupata kiwango hicho kilichozungukiwa na mwaka mzima, yuko mbali mweupe, ametakasika na deni, hadaiwi, ndiye ambaye zaka itamwajibikia. Walhajati, na hana haja za lazima nyingine. Akitokezewa na haja za lazima, itabidi zaka ikae upande kwanza, atekeleze mambo ya lazima baina yeye na wanawe na mkewe na kadhalika. Walhajati alasliya, haja zenyewe ni haja za msingi, haja za asili ambazo lazima kwa binadamu azipate, kama vile chakula, kuvaa nguo na kupata pahala pa kuishi. Hizi ni haja za msingi. Huzuia ibada ya zaka kama haja hizi hazipo, binadamu lazima azipate. Huzuia ibada ya hija kama haja hizi hazipo, inabidi kwanza binadamu apate kwanza haja hizi, halafu ndo aifanye ibada ambayo imewekewa sharti ya man istataa, mwenye kuweza. Baada ya kutaja al-amwalu allati tajibu fiha zaka, na baada ya kuona zakatu naqdaini adhabu wal fidda, sasa tunasogea kwenye nukta nisabu dhahabi.
Mafungu ya dhahabu, wa miqdaru alwajib, na kiwango ambacho kinakuwa ni wajibu kutolewa zaka. La shay'un, hakuna kitu, fi dhahabi, katika dhahabu, hatta yablugha 20 dinaran, mpaka dhahabu iweze kufikia kiwango cha dinari 20. Ile dhahabu ile ikipimwa uzito wake, wingi wake, inaweza kufikia dinari 20. Fa idha balagha 20 dinaran, ikifikia dhahabu kiwango cha dinari 20, wahala alaiha alhaulu, na hukumu ya pili ikazungukiwa juu yake na mwaka, basi tayari hapo ndipo inapowajibika. Fafiha, ndani yake dhahabu yenye kiwango cha dinari 20, fafiha, ndani yake itatoka rubuul ushri, robo ya 10. Nini maana robo ya 10? Ai nisfu dinarin, yani ni nusu ya dinari. Katika dinari 20 itatoka nisfu dinari. Wama zada ala al-20, na kitakachozidi kiwango zaidi ya 20 dinaran, yukhadhu rubu ashrati, huchukuliwa robo ya 10 kadhalika vile vile kwa kiwango ambacho kimezidi. Dalili ya hayo, fa an Ali radhiyallahu anhu, kutokana na Saidina Ali, fa idha kanat laka 20 dinaran, itapokuwa wewe kwako kuna dinari 20, wahala alaiha alhaulu, na sharti izungukiwe na mwaka, imekaa pahala bure mwaka mzima. Wenzako wanahangaika huku, mikono yao haiendi vizuri kinywani, ile kula ya siku moja nampatia tabu mtu, sio mara tatu nne, mara moja tu, mlo wa mara moja. Kuna watu duniani unawapa tabu sana mlo huo, na wakiupata wameupata kwa shaqqa al-anfus, na wakipata si kama mtu kachagua chaguo la kitu, hapana, ndo kapata tu, ile asife njaa tu. Ikiwa nakipenda chakula akipendi, ndio hivyo hivyo. Basi je, unajionaje wewe umekaa na mali kiasi cha mwaka mzima? Kuna watu kila siku wanatabika, umeweka mwaka mzima imekaa bure. Hapo ndo Uislamu ulipotupa jicho kuangalia wanyonge kwamba wapewe msaada kutokana na wenye uwezo. Hawakufanya hivyo, wamefuga uadui baina yao na viumbe wengine, na wamefuga uadui baina yao na Mwenyezi Mungu vile vile. Ndo kama ulivyoona ghadhabu zenyewe ni mtu kwenda kuyayushiwa dhahabu yake na fedha yake kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama, kisha akababuliwa nayo usoni, mbavuni na mgongoni na kadhalika. Wahala alaiha alhaulu fafiha, basi ndani yake thamani hiyo ya dhahabu nisfu dinari, ni nusu ya dinari. Kama zada Saidna Ali anasema, kamsikia Mtume akisema kitakachozidi fabihisabi dhalika, kitakwenda kwa hisabu hiyo hiyo ya 20 kwa nusu dinari. Walaisa fi mali zakatun, na hakuna tena katika mali kutolewa zaka, hatta yahula alaihi alhaulu. Sharti kubwa ni kwamba lazima izungukiwe na mwaka. Hii inazungumzia habari ya fedha na dhahabu. Hadithi hii ya Saidna Ali rawahu Ahmad, amesimulia Ahmad wa Abu Daud na Imam Abu Daudi, wal Baihaqi na Baihaqi vile vile, wasahahahu al-Bukhari na kaisahihisha Imam Bukhari, wa hasanahu al-Hafidh na kaitaja kuwa ni nzuri al-Hafidh. Moja hiyo. Dalili nyingine ya pili, wa an Zuraiq maula Bani Quzara, kutokana na mtu mmoja anaitwa Zuraik, yeye ni mwachwa huru wa kabila la Bani Quzara.
au Fuzara, anna Umar ibn Abdul Aziz, anasema Bwana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, kataba ilayhi, wakati yeye alikuwa ni amiri almu'minina, akamwandikia huyu bwana hina istakhlafa, wakati alipomuweka kama ni khalifa wake mwenye kushika makamo maalum kwenye miji maalum. Alimwambiaje katika barua yake? Akamwambia khudh, chukua, mimman marra bika, kutokana na kile ambacho kimepita kwako wewe, min tujari almuslimina, waliopita kwako katika wafanya biashara wa Kiislamu, chukua. Fima yudiruna min amwalihim, katika yale ambayo yudiruna, wanayazungusha katika biashara, min amwalihim, katika mali zao. Chukua nini? Chukua min kulli 40, katika kila 40 dinaran, dinari 40. Sasa chukua dinaran, chukua moja kila 40. Fama nakasa, kitakachopungua kuliko 40, fabihisabi ma nakasa, kitakwenda kwa hisabu ya upunguaji wake ulivyo, hata yablugha 20, mpaka itakapotimia dinari 20. Khudh mimman marra alaika, chukua kutokana na wale ambao wamepita kwako wewe. Anza kwenye 40, kila 40 dinari chukua moja ndani yake. Fama nakasa, na kile ambacho kimepungua, fabihisabi ma nakasa, kitakwenda kwa mujibu wa hisabu kilichopungua, hatta yablugha 20, hatta yablugha 20, mpaka kifikie kiwango cha 20. Fa in nakasat thuluthu dinarin, ikiwa itapungua thuluthi tu ya dinari, fasaida, na zaidi, la taakhudh minha shay'a, gavana wangu usichukue katika mali hiyo chochote kile, utakuwa umefanya makosa, umekwenda kinyume na sheria. Waktub lahum, na waandikie wao baraata, yani kutakasika, bima taakhudhu minhum, kwa kile ambacho umekichukua kutoka wao, basi waandikie baraatan, wako mbali na kuadhibiwa, wako mbali na mambo, basi ni kwamba safi wao. Ila mithliha min alhauli, kuelekea kwenye mfano wa hivyo hivyo, kulinganisha na mwaka mmoja, yani ikizungukiwa na mwaka, dhahabu na fedha, ndio hukumu yake hiyo. Hadithi hii rawahu Ibn Abi Shaiba, amesimulia Ibn Abi Shaiba. Qala Malikun fil Muwatta'i, amesema Imam Malik kwenye kitabu chake kikubwa Al-Muwatta. Kasemaje Imam Malik? Anasema as-sunnatu allati la ikhtilafa fiha indana, mwendo wa mtume ambao hakuna tofauti yoyote katika mwendo huo kwetu sisi, yani yeye Imam Malik mwenyewe na kila anamfuata yeye katika mwendo wa mtume ambao hauna khitilafu. Anna zakata, ni kwamba jambo la zaka tajibu, linawajibika fi 20 dinaran, katika dinari zipatazo 20, kama tajibu fi 200 dirham, kama inavyowajibika katika dirham 200. Ama dinari itakuwa ni 20, lakini dirham zitakuwa ni 200. Wal 20 dinaran, na dinari 20 tusawi, inalingana thamani yake na dirham zipatazo 28.4 chini ya 8. Hicho ndo kiwango cha dinari 20. Tusawi, kinalingana katika thamani yake, kinalingana na dirham zipatazo 28.4 chini ya 8. Waznan, hichi ni kipimo bidirhami almisri, kwa dirham za mji wa Misri. Na huenda ikawa nchi nyingine kiwango chao kimepanda kidogo, na huenda nchi nyingine kiwango chao kikapungua kuliko hapo, kama reali ilivyo duniani kwa watu ambao wana mafuta petroli. Kuna reale ya Saudia ina kiwango chake, Na kuna riale ya Kuwait ina kiwango chake, na kuna riale ya Oman ina kiwango chake. Aliyezidi kuliko wote hawa kazidi Oman, riale yake ni kubwa mno, anafuatiwa na Kuwait na baadaye Saudia vile vile. Kwa hivyo pesa inategemea hali ya nchi ilivyo na uchumi wake na dhahabu ilizonazo. Kwa hivyo wamezidiana kwenye thamani hata ya rial, na wamezidiana kwenye thamani ya dirham na dinari vile vile. Lakini kwa upande wa dirham ya kipimo bidirham al-Misri, kwa dirham za Misri, basi kiwango chake 20 dinaran ni sawasawa na dirham 28.4 juu ya 8. Baada ya hapo tunakuja katika nisabu alfiddati, mafungu ya fedha baada ya dhahabu, wa miqdari alwajib, na kiwango cha wajibu wa fedha. Wa amma alfidda, ama kuhusu fedha, fala shay'a fiha, hakutokuwa na kitu ndani yake cha zaka, hata tablugha, mpaka fedha ifikie kiwango cha 200 dirham, 200 dirham, dirham 200 ndo mwanzo wa zaka ya fedha pale. Fa idha balaghat 200 dirham, inapofikia fedha dirham 200, fafiha rubu'ul ushri, kitakachotolewa katika zaka ni robo ya 10. Wama zada, ama kile ambacho kimezidi, fabihisabihi, kitakwenda kwa mujibu wa hisabu ile. Kalla, kama ni kingi, am kathura, au kidogo, kitakwenda katika hesabu hiyo. Fa innahu la afwa, kwani kwa hakika hakuna msamaha fi zakati naqdi, katika zaka ya mali hizi dhahabu na fedha, baada bulughi nisab, baada ya kufikilia mafungu yake hakuna msamaha, hasamehewi mtu, atabinywa kwa nguvu, lazima atoe. Uislamu hapo unaonesha uadilifu wake, kwa maana ndiyo mwenye dhamana ya kutengeneza dunia. Uislamu unakusanya pato lake la kuendeshea nchi katika zaka peke yake. Haukuweka Uislamu ushuru wa namna yoyote ile, ila pato lake unakuwa na nguvu na ni mkali, hauna msamaha kwenye zaka. Hapo kwenye zaka ndo njia zatengenezwa, kwenye zaka ndo afya watu wategemea dawa zao pale, alimradi katika mambo ya kuiliki kilimo yataendeshwa pale, kila kitu, taaluma, elimu, watu wanategemea kwenye zaka vile vile, kila kitu. Na yule aliyekuwa si Muislamu anaishi katika miji ya Kiislamu, kwake yeye atawajibika kutoa jizia, kodi maalum, kwa sababu zaka inampatia mtu thawabu. Sasa kafir aliyekuwa si Muislamu haambiwi toa zaka, ila ataambiwa toa jizia, kwa sababu akitoa zaka hatopata thawabu yoyote. Thawabu inalazimisha kwanza mtu awe mu'min ndo apate thawabu. Si mu'min hawezi kupata thawabu. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa namna atakayo mwenyewe tu duniani. Kwa hivyo alikuwa si Muislamu anatoa jizia. Tayib, basi fa innahu la afwa, kwa hakika hakuna msamaha fi zakati naqdi, katika zaka ya mali hii dhahabu na fedha, baada bulughi nisabi, baada ya kufikilia mafungu ya kutoa zaka. Waislamu wapana kumuonea imani mtu na kumuonea haya na kumuonea huruma, lazima atoe. Kwa nini? Isipotolewa zaka ndiyo nakama inakaribishwa duniani, kama vile nakama ya ukame na mambo mengine mbalimbali. Wama mana'u zakata amwalihim, hawatozuia watu zaka ya mali zao, illa hubisa anhumul qatru, isipokuwa huzuiliwa wao mvua, adabu yao hawapati mvua hata kama miaka 10 miaka 30, Mwenyezi Mungu akazuia mvua mara moja, kila kitu kitaangamia, wanyama, mimea, binadamu, kila kitu kitapotea mpaka watapokubali kutekeleza ibada hii. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Dalili ya nisabu al-fiddati wa miqdari al-wajib.
Dalili yake fa an Ali radhiyallahu anhu, vile vile kutokana na Saidina Ali, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kama tulivyoipata dalili ya dhahabu na huku vile vile kwenye fedha aliyesimulia ni Saidina Ali bin Abi Talib, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu qala, amesema qad afautu lakum, mimi nimesamehe kwenu nyinyi, ala alkhaili, juu ya farasi, katika kutoa zaka nimesamehe, nimemwacha. Maana farasi yanatumika kama ni chombo cha kubebea mizigo na safari mbalimbali na kuingia kwenye medani ya vita vile vile. Qad afautu, mimi nimesamehe, lakum, kwenu nyinyi, anil khayli, kutoka na farasi, waraqiqi, na watumwa, sitaki zaka katika watumwa, nimesamehe. Lengo lake Mwenyezi Mungu ameshaweka kila kosa likifanyika kwa Muislamu basi fatahriru raqabatin. Na kama watu watakuwa tena kutoa zaka ya watumwa, ishakuwa ni mali vile vile ya kutumiwa, na Uislamu hautaki jambo hili, isipokuwa umelikuta katika dunia watu wanafanya biashara hii. Lakini utumwa katika Uislamu unapatikana pamoja tu, ni kwenye mapambano ya vita kati yake na makafiri. Waislamu wakiwashinda makafiri, kama inawapa nafasi ya kuweza kuchukua mateka, watachukua mateka. Hapo ndipo anapokuwa mtumwa mtu. Lakini katika wakati wa mwanzoni mwanzoni Waislamu hawana nguvu, hawana dola, haiwafalii kuwa na mateka, inabidi wawakate vichwa mara moja tu mateka wale. Lakini tena hata idha athkhantumuhum fashuddu alwathaqa, mpaka mkipata nguvu, Mwenyezi Mungu anasema mnaweza kufunga mateka mkawa nao baadaye, baada ya kuwatia adabu. Fa imma mannan ba'du, mkipenda mnaweza kuwaneemesha kwa kuachia huru bila ya fedha yoyote kutoa. Wa imma fidaan, na mkipenda mnaweza kuchukua fidia, hiari yenu. Mtaendelea hivyo hata tadaa alharbu auzaraha, mpaka vitakapoweka chini vita mizigo yake. Sasa Saidina Ali anasema Mtume kasema, qad afautu lakum, mimi nimesamehe kwenu nyinyi, anil khayli, kutoka na farasi, waraqiqi, na watumwa. Fahatu sadaqata riqa, nyinyi toeni zaka ya fedha. Arriqa bimaana into bracket alfidda, min kulli 40, kutokana na kila 40 dirhaman, kiwango cha dirham 40 ni sawasawa na wakia 5 za fedha. Hapo ndipo inapoanza zaka yake fedha. Basi min kulli 40 dirhaman, katika kila dirham 40 dirhamun, itoke dirham moja. Walaisa fi 90 wa 100, hakuna katika idadi ya dirham 190 shay'un, chochote kile. Fa idha balaghat 200, fedha ikifikia milango ya dirham 200, fafiha, basi ndani yake itoke khamsatu darahim, dirham 5. Hadithi hii rawahu ashabu sunani, wameisimulia watu wa sunna. Qala Tirmidhi, akasema Imamu Tirmidhi, saaltu al-Bukhari, mimi nilimuuliza Imam Bukhari an hadha alhadith, kuhusu hadithi hii. Faqala Bukhari akasema sahihun, ni hadithi sahihi. Qala, akasema vile vile wal amalu inda ahli alilmi, na kutumia hadithi hii ndivyo wanavyoitumia watu wa ilmu, wanavyuoni wote wametumia hadithi hii. Laisa fima duna khamsati awaqin, hakuna tena katika kiwango chini ya wakia 5 hakuna sadaqatun, yani hakuna zaka. Wal uqiya, na wakia moja 40 dirhaman, dirham 40 ndio wakia moja. Kwa hivyo ikifikia 200 inabidi ipatikane 5, kwa sababu imefika pale katika wakia 5. Wa khamsu awaqin, na wakia 5 za fedha, mi'ata dirhamin, ni dirham 200 ndio wakia 5.
Wal mi'ata dirham, na hizo dirham 200 ni sawasawa na riali 27.7 chini ya 9 na vile vile qirshan za Misria. Misri kuna pesa zaitwa qirsh. Hizi rial au ni qirshi 555 nukta moja, yani na nusu katika qirshi za Misri ndio kiwango chake hizo. Wal mi'ata dirham, dirham 200 na kwa ni sawasawa na rial 27.7 juu ya 9 na 555 na nusu qirshan misriyan, kwa pesa za Kimisri ndio kiwango chake hicho. Sasa tunakuja katika hukumu nyingine kidogo. Je, wajanja watakapofanya mbinu ili waokoke na kutoa kitu kingi cha zaka, mbinu kama nini? Dhammu nakadaini, kuchanganya aina mbili hizi za mali, dhahabu na fedha. Man malaka, aliyemiliki, minadhahabi, katika dhahabu, aqalla min nisabin, uchache kidogo katika mafungu yake ya zaka, kamiliki dhahabu kidogo. Wa min alfiddati kadhalika, na kwenye fedha vile vile huku kuna kidogo vile vile haitimii kiwango cha zaka. Akaona madam na dhahabu kidogo haikutimia na fedha kidogo haikutimia, basi ninachanganya mbili hizi ili nipate kutoa zaka. Sasa anasema man malaka, mwenye kumiliki, min adhahabi, katika dhahabu, aqalla min nisabin, uchache katika mafungu ya zaka, wa min alfiddati kadhalika, na kamiliki katika fedha vile vile, basi sheria la yudhammu ahaduhuma, hapana kuchanganya moja ya mbili hizi, ila al-akhar, kuichanganya na nyingine. Achanganye kwa nini? Liyukmala minhuma nisaban, ili ikamilishwe katika mbea mbili hizi mafungu yake kutoa zaka. Haitakiwi, haikubaliki. Liannahuma, kwa sababu mbili hizo, yani dhahabu na fedha, jinsani, ni jinsia mbili tofauti, na ibada ya zaka haikubaliki kuchanganya jinsia mbili. Iachiwe dhahabu peke yake na iachiwe fedha peke yake. La yudhammu ahaduhuma ila thani, hapana ruhusa kuchanganya kimojawapo kuchanganya chingine. Haikufikia mwaka na kiwango kutimia, basi zaka bado, lakini kisichukuliwe zaka, isichukuliwe fedha ikatiwe ndani ya dhahabu, wala dhahabu tiwe ndani ya fedha, hapana. Liannahuma jinsani, kwa sababu hizi ni jinsia mbili. La yudhammu ahaduhuma, hapana kuchanganyisha moja katika jinsia hizo, ila thani, kuichanganya na nyingine. Kalhali, kama ilivyo hali, fil baqari wal ghanami, katika ng'ombe na kondoo au ng'ombe na mbuzi, hapana ruksa ya kuwachanganya ng'ombe na mbuzi pamoja. Falau kana fi yadihi, kama mathalan katika mkono wake mtu kuna kiwango cha 199 dirhaman, yani 200 kasoro moja, halafu wa 19 dinaran, na anazo dinari 19, la zakata alaihi, bado hamna zaka juu yake, wala sichanganye vitu viwili hivi pamoja. Baada ya hapo inafuatia zakatu ad-daini. Nini habari ya zaka ya deni? Mtu anadaiwa, zaka yake itakuwaje? Hii naibakisha kidogo, tuja kuingia katika darsa itakayokabil insha Allahu taala, zakatu ad-daini, zaka ya deni inshallah. Kama nilivyoambia jamaa leo kule kuwa kesho hatutakuwa nayo darsa ya tafsiri ya Qur'ani raha leo siku ya Jumamosi, kwa sababu nimepata mwaliko na wenzetu wa Dar es Salaam Kwenda kufanya muhadhara kwa kiasi cha siku mbili pale Dar es Salaam, Jumamosi na Jumapili pamoja. Kwa hivyo nitaondoka na wenzangu kama wanne na mie watano. Tutaondoka naye Sheikh Saleh Salim Zagar, tutaondoka naye katibu wetu hapa Muhammad Ahmad Maalim, pamoja na vijana wawili ambao watakwenda kutusaidia kwa kazi za kaseti, kushoot kwenye video na kuchukua vile vile hapa baadhi ya kaseti kwa ajili ya kupata chochote kuziuza kule na kuzirekodi pale kwa wingi ili tuweze kupata mtaji kidogo. Kwa hivyo kesho tunategemea akipenda Mwenyezi Mungu kupata safari hiyo kwa ajili ya mihadhara Dar es Salaam, na waliotualika ni Waislamu wanaotumia msikiti wa Morogoro pale Ilala mahakamani. Lakini baada ya kupata taarifa hiyo watu wengine nao wakawakaba vile vile. Kwa hivyo itabidi tutapata tabu kiasi fulani, lakini tujikaza kaza tu, kwa sababu kanipiga simu mwanafunzi wangu mmoja akanambia, usitegemee kama utakuja Jumatatu, kwa mambo niliyoyasikia huku kuna mapambano makubwa yanapambana watu, huenda ukaongezewa muda, ingawa tutakuwa wakali wakali na tutazama hali itakavyokuwa. Lakini sisi azma yetu ni Jumamosi na Jumapili tu, Jumatatu mapema turejee. Ikiwa tutapata chombo cha asubuhi mapema, tukifika mapema Jumatatu inshallah darsa ya raha leo ya ahkamu janaizi itakwenda. Lakini kama itakuwa chombo ni cha jioni, kufika saa 12 tuko pale bandarini au tuko njiani, itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo Jumatatu vile vile huenda darsa ya raha leo ikakosekana. Kwa hivyo hapa tutegemee labda Jumanne hapa Kikwajuni darsa ya tafsiri ya Qur'ani tutakuwa nayo hapa insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن ذنب لا يغفر، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعباده يغفر ويرحم. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك Wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.